بالشوق فاضت شافتاه للأمة قد كان منى أن يلقاهم فأحبته من صدقه وما رآه، أن يلقاهم فأحبته من صدقه وما رآه.
الحمد لله، الحمد لله المحيي المميت المبدئ المعيد القائل في محكم التنزيل: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله والسمع والطاعة، فإن التقوى هو وصية النبي صلى الله عليه وسلم حيث قال سبحانه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وقال سبحانه: إن للمتقين مفازا. يا أيها الناس اتقوا الله. أما بعد، عباد الله، ونحن نسير في دروب الحياة ونتقلب على هذه الأرض، كم نحن بحاجة إلى وقفة روحانية نجدد فيها الإيمان في القلوب ونزيل عنها غبار الغفلة والذنوب. تعالوا معاشر المسلمين، تعالوا بنا اليوم نؤمن ساعة، تعالوا بنا اليوم نجلس مع أنفسنا جلسة تزكية ومصارحة، نقلب فيها بعض الصفحات ونستلهم شيئا من العظات، لعل الله تعالى أن يجمعنا في غرفات الجنات. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Tumsifu na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni mwenye kuhuisha, ambaye ni mwenye kukipa kila kitu mwanzo na mwisho wake, na ambaye ndiye atakayerejesha yale ambayo yalishamalizika. Ndugu zangu Waislamu, amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika utukufu ni wake Allah, utukufu ni wake Allah ambaye amemiliki ufalme, amemiliki ufalme wa Islam, na yeye ni mweza juu ya kila jambo, ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala khalaqa al-mauta wal hayat, amekiumba kifo Waislamu na akaumba uhai, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili Allah aweze kukujaribuni ni nani miongoni mwenu atakayeyatenda yale yaliyokuwa mazuri. Ndugu zangu, tumwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa kumwogopa Allah ndiyo usia ambao wamehusiwa waliotutangulia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum, hakika wale tuliowapa kitabu kabla yenu, wa iyyakum, na nyinyi umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tumewahusia nittaqullah, kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema Allah pia katika sura nyingine, Suratul Naba, akasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale wanaomwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala hao ndio watakaopewa ushindi, hao ndio watakaopewa kufaulu, hao ndio watakaorahisishiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, mwogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waja wa Allah, wa nahnu nasiru fi durubi alhaya, hakika ndugu zangu tunazunguruka katika maisha yetu, tunazunguruka katika mipitopito ya maisha, wanataqallabu ala hadhihi al-ardh, na pia vile vile tunazunguruka na kutafuta haya na yale katika ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tunajiuliza, ikiwa Muislamu utaishi maisha yako katika kutafuta riski, katika kutafuta mahitaji yako, lakini tunahitajika, nahnu bihajatin ila waqfati ruhaniya, tunahitajika Waislamu kukaa chini ili tuzungumze na nafsi zetu, nujadidu fiha al-imanu fil qulub, ili tuweze kuzifanya imani zetu kuwa mpya katika vifua vyetu. Wanazilu anha ghibaru al-ghaflati wadhunub, Na katika nafsi zetu tuondoe vumbi, vumbi la kusahau na vumbi la maasi. Taalau maashara almuslimin, njooni ndugu zangu Waislamu, nu'minu saa, siku ya leo tuweze kuamini kwa saa moja, tuweze kuamini kwa dakika 30. Taalau bina alyawm, njooni leo Waislamu, najlisu maa anfusina jalsatan tazkiyatan wa musarahatan, tukae pamoja na roho zetu leo, tukae na nafsi zetu leo, kikao cha kuzikosoa, kikao cha kuzitakasa, kikao cha kuzielimisha. Nuqallibu fiha ba'dhu safahat, tufungue baadhi ya karatasi za maisha yetu katika nafsi zetu. Wanastalhimu shay'an min al'adhat la'alla Allah ta'ala an yajma'ana fi ghurufati aljannat, ili tuweze kujikontrole Waislamu, tuzungumzie leo kitu ambacho kitatusaidia kuzirekebisha na kuzitakasa nafsi zetu, pengine Allah subhanahu wa ta'ala akatukusanya katika pepo zake zilizokuwa juu. Ndugu zangu Waislamu, atahaddathu ilaykum alyawma an haqiqatin adhima min haqa'iqil iman. Leo tunazungumzia Waislamu ukweli uliokuwa mkubwa, ukweli ambao ni moja miongoni mwa maukweli ya imani. Man ankaraha kafara, yoyote atakauchukia huyo ukweli aelewe amekufuru, yoyote atakayeupinga huyo ukweli aelewe ameshakuwa kafiri. Wa sallahu Allahu saqara, na aelewe ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamvugumiza katika moto wa saqar. Haqiqatun adhima, ni usia mkubwa wa Islam, ni ukweli mkubwa wa Islam. Ausana Allah wa ausana nabii sallallahu alayhi wasallama bikathrati dhikriha, ni ukweli ambao Allah ametuhusia nao na Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama akatuhusia bikathrati dhikriha, kila mara tuzidishe kukumbuka huyo ukweli, kila mara tuzidishe kukumbuka huyo ukweli. Wa maa hadha, pamoja na hayo ndugu zangu Waislamu, falkathiru minna yashmaizuna an dhikriha wala yuhibbuna alhaditha anha. Leo wengi miongoni mwetu, wengi miongoni mwa Waislamu wakiambiwa huyo ukweli wanakasirika, wakiambiwa huyo ukweli wanachukia, wala hawataki habari za kuzungumzia huyo ukweli. Innaha haqiqatul maut, huyo ni ukweli wa kifo Waislamu, ni uhakika wa kifo Waislamu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-janna faqad faz wama al-hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Ali Imran aya ya 185, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kila nafsi itaonja mauti, kila nafsi ielewe itaonja kifo. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, na eleweni Waislamu mtalipwa malipo yenu siku ya Kiyama. Faman zuhziha anin nar, yoyote atakayeokolewa na moto akawekwa mbali na moto, faqad faz, huyo aelewe atakuwa amefaulu. Wa udkhila aljanna, na akaingizwa peponi, faqad faz, huyo amefaulu. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Waislamu, maisha ya dunia si chochote bali ni starehe inayodanganya, ni starehe inayopuuzisha, ni starehe inayopoteza. Innaha alhaqiqatul kubra, hakika ukweli huyu Waislamu ni ukweli mkubwa. Kullu hayyin sayufna, kila kilichokuwa hai kitaondoka. Wa kullu jadidin sayubla, na kila kilichokuwa kipya kitaoza. Wama hiya illa lahdhatun wahida, ni muda tu haujafika, lakini muda ukifika kila kilichokuwa hai kitaondoka na kila kilichokuwa kipya kitaoza, na kila chenye nguvu kitaregea, na kila chenye kukomaa kitadhoofika. Muda utakapofika, fi mithli ghamdati ainin au lamhati basarin, ni mfano wa kufumba macho na kufumbua. Mfano wake Waislamu ni mfano wa kupiga kope la jicho au kufumba macho na kufumbua. Itakapofika muda, takhruju fiha ruhu ila bari'iha, itatoka nafsi ielekee kwa mwenye nayo. Fa idha bil abdi fi adadi al amwat, itakapofika hiyo hali Muislam utahesabiwa katika Idadi ya watu waliokuwa maiti, idadi ya watu waliofariki, idadi ya watu waliokufa. Itakapofika Muislamu saa yako, dakika yako, muda wako, utatolewa nafsi yako irejeshwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe utahesabiwa miongoni mwa wale watu waliokuwa ni maiti. Dhahaba al-umru wa fata, hakika Waislamu miaka inaenda na inapita. Yasiru shahawat, ewe Muislamu mwenye kuyaweka mbele matamanivu, wa madha waqtuka fi sahwin wa lahwin wa sabat, na muda wako mwingi Muislamu ukaumalizia kwenye maupuuzi na ujinga na mengineyo yasiyokuwa na faida. Bainama anta ala ghika hatta qila mat, unaishi katika maisha hayo mpaka itafikia watu wanasema amekufa, amekufa. Unaishi katika upuuzi, unaishi katika lahun, unaishi katika lahb, unaishi katika maasiya, unaishi katika dhunub, mpaka inafikia watu wanasema mata, amefariki. Ibadallah, waja wa Allah, wa nahnu fi ghaflati alhaya, wengi wetu tumesahau tukapumbazwa na maisha, wengi wetu tumepumbazika na haya maisha. Ndio maana leo tunaona ajabu kumuona Muislamu anafurahia mwaka kumalizika wa Kiyahudi, wa kishirikina, anaufurahia kuisha, anakesha usiku na kufurahi na kucheza mziki na kulewa, na ili hali anasahau ya kwamba uhakika wa kifo kwa muda wowote utamfikia. Nahnu fi ghaflati alhaya, Waislamu tuko katika upotevu na usahaulifu wa maisha. Wa kathira ma nufajiu bil ittisal au risalatin au ghairu dhalika, na wengi miongoni mwetu tunaishi maisha, unasikia ni simu au barua au mesaje, anna fulana mata, ya kwamba fulani amefariki, fulani ameondoka. Waqad kana fi kamil sihatihi wa afiyatihi, cha ajabu wanakuambia fulani amekufa, na unajua alikuwa mzima wa afya, na unajua alikuwa mzima alikuwa vizuri, mwili wake hauna matatizo, hana maradhi, hana tatizo, lakini unaambiwa fulani mata, bwana fulani amefariki. Ndugu zangu Waislamu, wadhalika misdaqu hadithi Anas anna nabiya sallallahu alayhi wasallama qala, ya kwamba haya maneno yanasadikisha na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hadithi ambayo kaipokea au tunaitoa kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anasema min iqtirabi saa, katika dalili za kiyama Waislamu, katika dalili za kiyama Waislamu, an yura alhilalu qubula fayuqalu laylatayn, akasema wa an tuttakhadhu almasajida turuqan wa an yadhharu almauta alfuj'a, ya kwamba Waislamu katika dalili za kiyama kuna kuifanya misikiti kuwa njia, na pale mtakapouona mwezi unachomozea au unakabili, wakasema watu labda ni mausiku mawili. Na pia vile vile watu kuifanya misikiti kuwa njia, wasiingii kuswali, wakapita wanakwenda kwenye mambo yao. Wa an yudhhara almauta fuj'a, na kudhihirika kwa vifo vya ghafla, kudhihirika kwa mauti za ghafla. Kam minan nas, wangapi katika watu mnaambiwa bwana fulani kafariki, na leo tunazika watu kwa wingi, tunashindikiza majeneza kwa wingi, tunaswalia majeneza kwa wingi. Mara utasikia Buyenzi vilio sehemu fulani, mara utasikia Buterere watoto wadogo wamepewa sumu, mara utasikia huku na kule, sehemu mbalimbali watu tunawazika. Na haya yalitakikana kuwa mawaidha kwetu. Fima rawahu at-Tabarani, ni hadithi ambayo imepokea al-Imam at-Tabarani wa hasanahu al-Imam al-Albani, akaisahihisha hadithi hii al-Imam al-Albani. Faajaban lana ayuha almuslimun, ni maajabu kwetu enyi Waislamu. Kaifa natajarau ala Allah, vipi tunamfanyia kiburi Allah, wa arwahuna biyadihi, na nafsi zetu ziko mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kaifa nastaghfiru riqabatahu wal mautu biamrihi, na vipi tunasahau kwamba Allah ndiye atakayetushika na kutuminya na kututoa kutolewa nafsi zetu, na ili hali Allah ndio mwenye kuamrisha kifo. Allah ndo anaamrisha kifo, nenda kwa fulani, malakal mauti, nenda kwa fulani, uende ukamtembelee. Na inapokelewa hadithi kutoka kwa وقد روى أن ملك الموت, hadithi nyingine yasema Mtume anatuelezea ya kwamba malaka al-maut dakhala ala Daud, Malaka al-maut wa Islam aliingia kwa Nabii Daud alayhi salam, faqala, akasema man anta? Daudi alipomuona huyu malakul mauti hakufahamu ni nani, akamuuliza man anta, wewe ni nani, wewe ni nani? Faqala malakul maut, akasema malakul maut, ana man la yuhabu almuluk wala tamna'u minhu alqusur wala yuqbalu rushwa. Mimi unaniona hapa ewe Daudi, mimi ndiyo yule ambaye hakuna vibambazi vinaniziwiaga kuingia, hakuna kasru, nyumba za kifalme ambazo siwezi kufika, wala hakuna mfalme ninayemuonea aibu, wala hakuna rais ninayemuogopa nikiamua kwenda kuitoa nafsi yake na kwenda kuitoa. Mimi ndiyo yule ambaye sipokeaji rushwa, sikubali kiturire. Ikifika saa yako ya kufa utaondoka. Faqala, akasema Nabii Daud, fa idhan anta malaka almaut, kumbe wewe ndio malaika wa kifo. Qala naam, akasema malakul mauti, naam, mimi ndio malaika wa kifo. Qala ataitani walam asta'addu ba'd, mbona umekuja sijajiandaa? Huyu ni Nabiullahi Daud. Nabiullahi Daud anamwambia malakul maut, mbona umenijia ewe malaika wa kifo? Umekuja sijajiandaa, umekuja sijajitayarisha, umekuja sijawa tayari. Qala ya Daud, malaka almauti akamwambia ewe Daud, yasikilize haya maneno yangu. Aina fulan qaribaka, aina fulan jaraka, ewe Daudi, fulani rafiki yako yuko wapi? Fulani jirani yako yuko wapi? Fulani ndugu yako yuko wapi? Fulani mpenzi wako yuko wapi? Daudi akasema mata, wamefariki, wamekufa wote. Qala malaka almauti akamwambia, amma kana laka fi haulai ibratun litastaid, je, wale kuondoka hawakukupa wewe mafunzo ujiandae? Hawakukupa wewe mawaidha ujiandae? Hawakukupa wewe akili ujitayarishe? Fulani ni rafiki yako, fulani jirani yako, fulani ni ndugu yako, wamekufa unaona, kwa nini hawakukupa akili ya kujiandaa? Ndugu zangu, hayo ndiyo mauti. Huwa almautu ma minhu maladhun wa marhabun mata hadda an na'shihi dhaka yarkabu nu'ammilu amalan wa narju nitajaha wa ala raddi amma nurajihi aqrabu ila Allah nashku qaswatan fi qulubina fi wa fi kulli yawmin wa'dhu al-maut yandabu ila Allah nashku qaswatan qad ammat wa ghaflatan qad tammat wa ayyaman qad tuwiyat ad'afana fi al-mugharriyat wa qatalnaha fi shahawat kam min qaribin dafna wa kam min habibin wadda'na thumma nafadna at-turab min aidina wa udna ila dunyana. Ndugu zangu, haya ndiyo mauti, hicho ndio kifo ambacho kitafika bila kizuizi chochote, kitafika kwa muda. Ishi unavyoishi na ufanye unayoyafanya, uyaandae unayoandaa, kitakujia. Kifo hicho kingetupa akili ya kukaa na kufikiria angalau kwa saa moja, ili tuweze kujua vipi tutakipokea kwa ukaribu. Tunamshtakia Allah, tunamshtakia Allah udhaifu wa nafsi zetu na ugumu wa nafsi zetu kutokusikia, na kila siku tunayaona mawaidha kwa kubeba jeneza za wenzetu, kwa kubeba jeneza za ndugu zetu. Ila Allah, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tunamshtakia Allah kwa kuwa nafsi zetu zimekuwa ngumu na tukasahau kwamba tutakufa, na pia vile vile tukapoteza maisha yetu katika kutafuta haya na yale, na tukauharibu muda wetu katika matamanivu. Wangapi miongoni mwa ndugu zetu tumewaaga? Wangapi miongoni mwa rafiki zetu tumewaaga? Wangapi miongoni mwa wapenzi wetu tumewaweka makaburini na tukawamiminia juu yao maudongo, na pia vile vile tukawaacha hapo tukarudi kwenye maisha yetu ya kidunia. Ni wangapi ndugu zangu Waislamu? Utawakuta hata baadhi ya watu wamehudhuria, bal rubbama tara ba'du mashi'ina yadhakuna wa yalhuna au yakununa qad hadaru riya'an wa sum'a bisababi alghaflati wa qaswati alqalbi. Utawaona wengi leo hawaelewi, anaenda hata kwenye kilio cha ndugu yake, anaona kwamba fulani kabisa amekufa, huyu amefariki. Muislamu haelewi, yuko kwenye liga lake kilioni, yuko kwenye mazungumzo yake kilioni, yuko kwenye habari zake zingine kilioni, na ilikuwa ni sehemu ya kupata ibra, ya kupata mawaidha, ya kuelimika, ya kujifunza. Huyu mwenzetu alikuwa hai, pengine alikuwa Pamoja nasi, anaswali na sisi, anatuswalisha pengine, anatusomesha pengine, lakini leo hana tena uwezo wa kunyanyuka wala kuzungumza wala kusema lolote. Ndugu zangu waja wa Allah, lailatan, mausiku mawili Muislamu, ithnatan yaj'aluhuma kulli muslimin fi dhikratihi, Muislamu kila mara wewe unayakumbuka haya mausiku mawili, usiyasahau katika maisha yako. Usiku wa kwanza, lailatun fi baitihi ma'a ahlihi wa atfalihi mun'iman sa'idan fi 'ishin raghid fi sihatin wa afia wa yudahiku auladahu wa yudahikuna. Usiku wa kwanza Muislamu ni usiku ambao uko kwako, nyumbani kwako, umekaa na familia yako, umekaa na mke wako na watoto, mnafurahi mkiwa na afya, mnacheka, mnakula, watoto wanakufurahisha na wewe unawafurahisha. Huyo usiku ni usiku ambao kila mara wewe unaukumbuka. Wa lailatu allati taliha, na usiku wa kufuatia wa pili ni usiku gani? Bainama al-insanu yajri thiyaba sihatihi muntafi'an bi ni'mati al-afia, pale ambapo Muislamu atakuwa amekuwa vizuri, ana afya nzuri, yuko salama, farha biquwatihi wa shababihi, akifurahia nguvu zake na ujana wake. Idh hajjama alayhi al-marad, itakapokufikia sasa maradhi, huyo usiku usiusahau. Wajaa ad-dha'fu ba'da al-quwa, na ukawa ni mdhaifu baada ya kuwa na nguvu. Wahalla al-humma min nafsihi mahalla al-faraj, na ukaona alhamu, ukaona unyonge na udhalili kwenye nafsi yako badala ya kupata faraja. Wa fabadaa yufakiru fi umri afna, hapo utaanza kufikiria umri wako uliopoteza, wa shababin adhaaha, na utaanza kufikiria ujana wako uliopoteza. Wayatadhakaru amwalan jamaaha, utaanza kufikiria mali ulizotafuta. Wa dauru binaaha, ataanza kufikiria nyumba zake na majengo yake. Wayataalamu lidunya yufariquha, na utaanza kufikiria dunia ambayo unataka kuachana nayo. Wa dhurriyatin dhi'af yakhsha alaihim ad-diya'u min ba'di, na utaanza kuona familia yako na ndugu zako, unaanza kujifikiria hawa wataishi aje baada yangu, watakuwaje? Waqad istafhala dar, wameshakupa dawa za kila aina. Wa fashli dawa, wamekupa na madawa mbalimbali. Wa hara tabibu wa yasa alhabibu, huyo muda ndo muda ambao mganga amekata matamanivu na kuambia watu, huyu mgonjwa wenu kaeni msubirie kifo chake. Hatuoni kwamba atapona, hatuna uhakika 100% kwamba huyu atarudi kuwa mzima. Kaeni mngojee tu afe, mwende mkamzike. Wa yasa alhabibu, na wapenzi wako wataanza kuwa na huzuni kwenye nafsi yako kwa hali ambayo watakuona uko nayo. Ndo Allah akasema, wajaat sakratul mauti bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid, na malakul maut, ulevi wa kifo, ulevi wa mauti utawafikieni kwa uhakika, na hayo ndiyo ambayo mmeahidiwa kwamba yatakutokeeni. Ndugu zangu, wanazala bihi sakarat, utateremshiwa uchungu wa kifo. Hii ni hali itakufikia wewe na mimi. Wa baina waswara baina ahlihi wa asdiqaihi binadhrin wala yafal, itafikia huko unalewa kwa uchungu wa sakaratul maut, unaanza kuwatazama ndugu zako, unatazama jamaa zako, rafiki zako, hauna la kusema, hauna la kuzungumza. Wayasma wala yantiq, utakuwa unasikia mazungumzo yao ila hauwezi kusema. Umekaa kitandani unawatazama, wanaongea kwa wanayoyasema unayasikia, ila we hauna uwezo wa kuzungumza, na unawaona kwa macho yako, hauna uwezo wa kufanya chochote, kuambia bana fanyeni hivi, nifanyeni hivi, njoo unifanyie hivi, hautaweza, hautaweza ndugu yangu Muislamu. Yuqallibu bisurahu fi man haula min ahlihi wa auladihi wa ahbabihi wa jiranihi yanzuruna ilayhi wa hum an inqadhi ajizuna falawla idha balaghat alhulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Allah anasema mnamuona amelala hapo kitandani huyo mgonjwa wenu, sisi tuko karibu yake sana kuliko nyinyi, na nyinyi hamwezi mkaona.
Yuko kitandani, Allah anasema sisi tuko karibu naye na nyinyi hamtoona kitu hata kimoja. Ndio maana unamuona anahangaika, mgonjwa kitandani, macho anayapeleka huku anarudisha huku, anahangaika kwa sababu ya afya yake, anahangaika kwa sababu hana cha kumsaidia, hana cha kumnusuru ili asiingie katika hali ya nini, katika hali ya kifo. Ndugu zangu, uchungu huyo na kilevi hicho kila Muislamu aelewe atakipitia, aelewe kitamfikia, aelewe kitamkuta. Wallahi, ukitaka uishi miaka na miaka, ndo akasema mshairi, tazawad min ad-dunya fa innaka la tadri idha janna al-laylu hal ta'ishu ila al-fajri fa kam min sahihi mata min ghairi illa wa kam min saqimin 'asha hina min ad-dahri wa kam min sigharin yurtaja tula umrihim wa qad udkhilat ajsaduhum dhulmat al-qabri wa kam min 'arusin zayyanuha li zawjiha wa qad nusijat akfanuha wa hiya la tadri wa kam min sighari rutaja tula umrihim. Fanya mema Muislamu duniani, hautajua idha janna alayka al-lailu, usiku ikiingia usizani utafika alfajiri. Fanya mazuri. Fakam min sahihi mata, watu wangapi wazima wamekufa wakiwa na afya, na wagonjwa wangapi mpaka leo wako mautiuti, atapona hatapona, bana atalala vibaya, ameshinda vibaya, ila anaendelea kuishi. Na wangapi miongoni mwa watoto, mwanamke anazaa mtoto yuko hapo anasema huyu mtoto Allah akipenda atakuwa ministre, atakuwa rais wa nchi, atakuwa hivi na vile, lakini tayari mtoto yule hauzidi mlango wa hospitalini, anatoka kwenye maternite na mtoto anafariki hapo hapo hospitalini na kupelekwa kwenda kuingizwa kaburini. Wangapi miongoni mwa mama harusi wanajipamba na kujipodoa, na ili hali usiku huyo huyo ndio usiku ambayo watachukuliwa nafsi zao. Hiyo hiyo siku ya harusi ndio siku ambayo mtu anamuitika Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, wallahi tuzindukane kufanya yaliyokuwa mazuri na ya kheri, kwa kuwa hakuna anayejua saa yake wala muda wake wa kuondoka katika dunia hii kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu watu wamegawanyika mafungu mawili, watu wamegawanyika kwenye namna mbili. Kuna watu ambao wakifa wanakufa kwa shida, wanakufa kwa matatizo, kwa huzuni, wanapelekwa kuweka makaburini wakilikuta giza lililokuwa likubwa, na hao ni watu ambao waliofanya mabaya. Allah anasema katika Suratul An'am aya 93, Allah anasema walau tara idhi dhalimuna fi ghamarati almaut, laiti ungeliona madhalimu wanapotolewa roho zao, wanapotolewa nafsi zao, wanapouawa, ungewaona. Sawa. Wal malaikatu basitu aidihim, na malaika wamenyoosha mikono, akhriju anfusakum alyawm, wanazitoa nafsi zao leo, wanaonyeshwa adhab alhun, adhabu iliyokuwa kali, bima kuntum taquluna ala Allahi ghaira alhaq, wanaonyeshwa kwa sababu ya maneno waliokuwa wakiyazungumza, wanaonyeshwa sehemu ambayo watafikia. Wa kuntum an ayati tastakbirun, na walikuwa wakizipinga na wakizifanyia kibri aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Madhalimu na watu wabaya na watu wenye maasi wanatolewaga nafsi zao katika hali mbaya sana, lakini waliokuwa wazuri katika suratu Fussilat aya ya 30, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Waliokuwa wazuri Allah huwa anawaagizia malaika, wanakuja wanawaliwaza, wanawaambia msiwe na uoga, usiwe na hofu, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuandalia pepo yako, tunakuahidi, usiwe na tatizo. Kumbe watu huwa wanakufa kwenye aina mbili, kuna wale wanaokufa vibaya na kuna wale ambao wanakufa katika hali iliyokuwa nzuri bila kupatwa na tatizo lolote. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani bima fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati min kulli dhanbin fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wad'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba.
Alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalamu ala rasulihi almustafa, alhamdulillahi almuhyi almumit almubdi'u almu'id. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kheri na baraka anazoendelea kutupa. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiye mwenye kuhuisha na ndiye mwenye kufisha na ndiye mwenye kuanzilisha kila kitu na kukimaliza. Ndugu zangu Waislamu, elewa ya kwamba katika kumalizia hutuba yetu, kad qila ya kwamba Muislamu unatakikana uwe ukikumbuka kifo kwa mambo matatu. Man akthara dhikru al-mauti ukrima bi thalatha, mtu ambaye kila saa atakuwa anakumbuka kifo, Allah atamkirimu mambo matatu. Allah atamkirimu jambo la kwanza, tajilu tauba. Ukiwa unakumbuka kifo, Allah atakusaidia kutubu mbio, kuharakia kutubu. Ukiwa unakumbuka kifo, Allah atakupa kitu cha pili, qanaatul qalb, atakupa roho yako kutosheka. Hautatamani, hautoiba, hautoua, hautodhulumu, hautanyang'anya vya watu, utarizika na vyako. Ukikuwa unakumbuka kifo, Allah atakupa nishatul ibada, atakupa kuwa mtu ambaye unafanya ibada zako vizuri, kwa njia nzuri, kwa mfumo mzuri. Wa man nasiya almaut, na mtu mwenye atajisahaulisha kifo, mtu mwenye atasahau kifo, Allah atampa na yeye mambo matatu. Ukisahau kifo, Allah atakupa mambo matatu. Allah atakupa jambo la kwanza, taswifu tauba. Allah atakufanya usahau toba, uendelee na madhambi, usikumbuki kutubu. Wa tarku ridha bil kifafa, Allah atakufanya uwe mtu mwenye tamaa, usitosheki. Ukiishi haukumbuki kama utakufa, Allah atakunyima kutosheka, anakunyang'anya kutosheka, unakuwa mtu mwenye kuwa na tamaa. Watakasulum bil ibada, na jambo la tatu, Allah atakufanya uwe mvivu mvivu wa ibada, kusali mvivu, kufunga mvivu, kutoa sadaka mvivu, kusoma Qur'ani mvivu. Kwa nini? Kwa sababu ya kusahau kifo. Ukisahau kifo, Allah anakufanya na ibada zako unazifanya kiuvivu uvivu, unazifanya bila nini? Bila kuwa na nishat, bila kuwa na ubora wa ibada. Ndugu zangu, matendo yote yatahesabiwa kwa kumalizia bil khawatim. Malizieni vizuri. Mtume anasema mmoja wenu atayafanya mazuri yakawa yanamkaribisha peponi, akafanya mabaya, aja kitabu kikamtangulia, akafanya mabaya, akaingizwa motoni. Na mmoja wenu atayafanya mabaya, anakaribia moto, kitabu kikamtangulia, akafanya mazuri, kisha akaingizwa peponi. Al-a'malu bil khawatim, matendo mazuri ni yale ambayo mtu unamaliza nayo, unamaliza vizuri maisha yako duniani, unamwitika Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu Waislamu wallahi walikuwa wakifikiwa na kifo. Anasema mmoja, lama hadhara al-maut Muhammad ibn Munkadir alwafa baka. Mmoja anaitwa Muhammad ibn al-Munkadir, alipofikiwa na kifo alilia, akalia. Waislamu wakamuuliza, qila lahu ma yubkika, mbona unalia huko unakufa? Ni uchungu wa kutolewa roho, ni uchungu wa kifo. Wallahi, akasema yule jamaa Muhammad ibn al-Munkadir akasema, ma abki li dhanbin a'lamu anni ataita, mimi silii kwa sababu ya dhambi ambayo labda niliifanya, hapana, walakin akhafu anni ataitu shay'an hasibtahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Na kinachoniliza mimi labda kuna kakitu nilifanyaga, kadhambi nilifanyaga, kakitu kadogo, nikaona nikaurofa urofa, kumbe mbele ya Allah ni kakitu kakubwa sana. Leo ni vitu ngapi tunaona ni wa kawaida, kumwambia tu mtu meerve happy new year, bona si vitu wa kawaida, kumbe inda Allahi azim, kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kitu kikubwa sana, tena ni kitu ambacho kinatisha. Ni mara ngapi Waislamu tunayafanya mambo tunani madogo, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yakawa ni makubwa. Muislamu, jitahidi umalize maisha yako vizuri, uiage dunia vizuri, uage ukiwa kwenye mila na desturi ya Uislamu. Na hapa tunawakumbusha vijana wa Kiislamu ambao leo dini zingine zimesoma mfumo wa kutukokota kwenye imani zao, ni mfumo wa kutumia pesa, dola, euro na mengineyo. Vijana wa Kiislamu, msitolewi kwenye mila zenu, msitolewi kwenye Uislamu wenu kwa ajili ya thamani za dunia, kwa ajili ya pesa wala gari wala mapato ya kiulimwengu. Usiache Uislamu wako, baki kwenye Uislamu. Una madhambi, unafanya mabaya, unalewa, unazini, unafanyaga vibaya vinamchukiza Mungu, lakini Uislamu ubane, usiuache, usiache dini yako kwa ajili ya mambo ya kidunia. Kwa hivyo Muislamu, maliza vizuri maisha yako ya kidunia. Ndiyo Mtume anatuhusia al-a'malu bil khawatim, matendo mazuri yatahesabiwa kwenye mwisho.
Sababu unamaliza maisha yako unakufa ukiwa Muislamu mzuri. Inna Allaha qad amarna bi amrin adhim أمرنا بالصلاة والسلام على نبي الكريم حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فامتثالا بأمر الله وحبا برسوله نقول: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن ستة المبشرين بالجنة رضي الله عنهم، وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ونماهم بكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا هداة مهتدين، غير الضالين ولا مضلين ولا فاتنين ولا مفتونين ولا مغيرين ولا مبدلين يا رب العالمين. اللهم ات نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام، فحينا يا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة، ونعوذ بك من سوء الخاتمة، ونعوذ بك من سوء الخاتمة. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.